Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa kipindi cha Mr. Over. Nikukaribishe tu tena, leo ni siku nyingine. Tunakutana hapa kwenye chaneli yetu kwa ajili ya kupeana maujuzi na maujanja mbalimbali. Ni wapongeze wale wote ambao wanaendelea kushare, kwa sababu unapokuwa una share kwa nguvu ina maana unaalika watu kwa nguvu sana. Na watu hao wanao share mimi nawaona, basi hata zawadi yao baadaye itapatikana. Grupu liko tayari kwa wale ambao walikuwa wanahitaji grupu. Grupu tayari limepatikana na linki iko hapo, iangalie linki hapo, namba za simu pia ziko hapo. Kwa hiyo ebu bofya na tuweze kujiunga. Grupu linahitaji watu kuanzia 70 na kuendelea mbele ili lianze kufanya kazi. Kwa hiyo ukijiunga leo ukaona hakuna chochote kilichoingia, basi ujue tunahitaji kuanzia watu 70 na kuendelea. Hata huu mkeka unaouona hapa kwenye skrini yako umetoka kwenye group. Na unavyoona huu mkeka huu umeshatiki, ila sijapenda kuonesha kiwango cha pesa kwa sababu mkeka ni wa mtu mwingine huu. Unajua kuna watu wakishinda wananitumia mikeka yao walivyoshinda na walivyoweka hela, lakini mimi nataka kusema kwamba ukishinda mikeka ambayo tunaoituma, hiyo ni faida yako mwenyewe, hatutokuomba hata shilingi 100. Basi leo kuna kanuni ambayo nataka nikuelekeze. Kanuni hii ni nzuri na itakusaidia. Kanuni hii inakusaidia kutengeneza odds zako, yani odds moja tu ambayo itazaa odds zingine. Kanuni hii ipo kama ifuatavyo. Twende pamoja. Okay, kanuni hii ni nyepesi tu. Nataka kila mmoja atengeneze odds zake. Na ukiona kanuni hii imekukataa, basi ujue wewe bahati yako iko chini katika masuala haya ya kubeti. Pengine sipitishi moja kwa moja. Kanuni hii iko hivi sasa. Naomba tu nisikize vizuri. Kwa wale ambao mnarusharushaga video, sasa inaweza kukupita. Kanuni hii iko hivi. Ili uweze kujua bahati yako kwenye kubeti, lazima tuiambie system itupe alama au itupe formula yangu mimi kwamba natakiwa ni beti kwenye odds zipi. Unajua sio kila odd unayoiona inaweza ikaleta matokeo kwako. Kwa hiyo leo tunataka tuiambie system kwamba ituoneshe au imuoneshe kila mmoja anatakiwa kubeti kwenye odds ipi. Sasa ili tufike mpaka huko, tunaanza kanuni hapa chini. Kanuni ni hivi: tafuta game kama hii yenye odds ndogo, haijalishi yuko home yuko away, ila odds yake iwe ndogo na iwe inako kalama kamoto. Unajua hawa jamaa kukuwekea odds ndogo hivi ina maana wakiwa wanamaanisha kwamba hiyo mechi iliyoko nyumbani ina uwezo mkubwa sana kuliko mechi iliyoko ugenini, kwamba kwa vyovyote vile mechi iliyoko nyumbani lazima ishinde goli hata kama itakuwa ni moja, yani lazima. Na ndio maana wanakuwekea hivyo, wanakuwekea odds ndogo zaidi. Kwa hiyo sasa leo tunataka tuiambie system hii ambayo inatengenezaga odds ituoneshe na sisi bahati zetu ziko wapi. Tunafanyaje sasa? Umeona hiyo odds ya 1.11 ndiyo odds ya kwanza kabisa kushuka chini. Yaani nikiwa namaanisha kwamba kanuni hii inatiki kuanzia odds 1.11 kushuka chini. Ya, nadhani tumeelewana. Kwa hiyo sasa hii odds 1.11 tunaisoma kama 111, ile doti tunaivunja. Kwa hiyo tunaisoma kama 111. Kwa hiyo sasa kitu kingine, kwa kuwa system imeonyesha kwamba mechi ya nyumbani itashinda na ndio maana wameweka odds ndogo sana. Kanuni hii pia inahitaji mechi hiyo ishinde, ndio kanuni hii itatiki.
Ina maana kwamba kanuni hii kama mechi hii japokuwa imepewa odds ndogo na system, japokuwa kwa hiyo mechi hii isipo ikatoa labda sare, ina maana kwamba imevunja kanuni yetu leo. Okay, hiyo nilikuwa nataka niweke sawa. Kwa hiyo odds zetu ni 1 1 1, yani 111. Sasa unaichukua hii 111 unaenda kwenye calculation. Chukua hiyo 111 nenda kwenye calculator. Ukifika kwenye calculator andika 111 jijumlishe na wewe. Kwa hiyo unajumlisha. Hatua ya kwanza ni kujumlisha, yani unajijumlisha wewe na system. Wewe umezaliwa mwaka gani? Labda umezaliwa mwaka 2003, unaandika 2003. Majibu yatakayokuja ni haya hapo. Unazidisha, yani unajiongeza sasa wewe na system. Unajiongeza vipi? Unajiongeza kwa tarehe, labda umezaliwa tarehe hata tarehe 8 basi tufanye. Majibu yanayokuja haya hapo. Baada ya kujiongeza wewe na system, majibu yamekuja haya hapo. Sasa unagawa kati ya wewe na system. Kwa hiyo unaweka gawanya kwa mwezi, labda umezaliwa mwezi wa 6, namba zinazokuja hizi hapo. Okay, huo ni mfano. Labda unagawanya kwa mwezi wa 12, wewe umezaliwa mwezi wa 12, namba zinazokuja ni hizi hapo. Haya, kwa mfano wewe umezaliwa mwezi wa pili, namba inayokuja hii hapo. Kwa hiyo jinsi ulivyo, jinsi details zako zilivyo ndivyo inatakiwa ufate hivyo hivyo, na ziwe za kweli, usidanganye, maana ukidanganya kanuni haitofanya kazi. Sasa mimi ni labda nimezaliwa mwezi wa pili, nimejigawanya katika mwezi wangu wa pili. Kwa hiyo system imeniletea odds hizi hapa. Sasa odds hizi ukiziona unaona ni nyingi, lakini unatakiwa uanzie kuhesabu kushoto kwenda kulia upate namba 3 tu. Ina maana sasa namba zangu hapa itakuwa ni 1.25. Hii ndio odds yangu. System imeniambia Mr. Over, hii ndio odds zako. Ina maana kwamba odds hii nitakapoiona popote pale, iwe home ama away, odds hii lazima ishinde. Lakini itashinda kama mechi niliyoifanyia system hii nayo imeshinda. Nadhani tumeelewana. Na kama hujanielewa, irudie video hii mara 5 mara 6 uielewe. Tengeneza odds zako leo. Na odds hii ukiipata, kwa mfano kama mimi hii nimeipata, sitakiwi kumpa mtu kwa sababu hii ni nyota yangu. Kwa hiyo odds hii popote pale nitakapoiona, iwe home ama away, nacheza vizuri, lakini mpaka ile timu ambayo nimeifanyia system nayo ishinde. Ikitoa draw na hii haitotoa, lakini ile system yangu ambayo nimeichezea ikitoa na hii lazima itoe. Kwa hiyo fanya hivyo, kila mmoja afanye hivyo kwa mwaka wake. Sasa kuna namba zingine huwa zinakataa, maana nimejaribu hapa, kuna watu kwenye group wamesema kuna baadhi ya namba hazitoi namba 3. Kwa mfano ukiona namba zako hazitoi mara 3, basi ujue ni wale ambao wanazaliwa tarehe zinazofanana. Unakuta mtu amezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza, sasa kwenye mahesabu zinakataa. Unakuta mtu kazaliwa na hasa tarehe moja moja ndio zinakataa sana. Lakini kuanzia tarehe 2 mwezi wa pili zinakubali. Kwa wale ambao wamezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza zinaweza zikazingua. Ukiona inazingua kanuni hii kwako, basi achana nayo, takuletea kanuni nyingine. Ila kanuni hii inatoa kwa sababu unacheza na system. System itakupatia odds, hata kama zitakuwa odds kubwa. Kuna wale ambao wamezaliwa mwezi ya 7, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 5, au wanaweza wakatoa odds nyingi. Kwa mfano zikitoka odds nyingi, kwa mfano zikatoka odds nyingi, labda umezaliwa mwezi wa 9, umeona kwa mfano kama hivi, hizi odds ni nyingi, labda 2.70. Odds zako nimekwambia unaanza kuhesabu kushoto kwenda kulia upate namba 3, labda hizi hapa. Zikitoka hivi ina maana kwamba odds zako ni 2.79. Ina maana kwamba iwe home iwe away, ukiona hii 2.79 hiyo ndio odds zako, lazima ishinde.
Ila sasa angalizo, unatakiwa ucheze timu moja tu, usicheze timu, yaani unatakiwa ucheze mechi moja, usicheze mechi mbili, tatu, nne, tano, sita, hamna, zinakataa. Cheza mechi moja, kwa kuwa wewe umefanya system yako umeitengenezea kwenye mechi moja, yani kwenye game moja. Kwa hiyo unatakiwa na wewe ucheze game moja tu. Kwa hiyo odds yoyote itakayotoka, hiyo ndio bahati yako. Basi tufanyeni hivyo, tukutane kwenye comment, ambacho hujaelewa kabisa, basi utaachia comment hapo, tutaendelea kuelekezana zaidi.